Kama wewe si Muislamu, basi swala yako haitokubaliwa. Kadhalika sharti ya pili, al-aqlu, kuwa na akili. Huwezi ukasali wakati wewe chizi TAHIRA, ujitambui, ukojoa unajikojolea tu, unaweza ukavua nguo, unaweza kufanya leo ukasema lolote, swala yako salatuka la tukbal, swala yako haitokubaliwa. Kwa hiyo haya Muislamu yatakiwa ayajue haya, sije mtu akatekeleza swala kumbe maskini anatekeleza swala za kuku na njiwa. Kwa hiyo wa huwa dhiddu aljunun, ni kinyume cha uenda wazimu au kichaa. Walmajnunu marfu'u anhu alqalam, na kichaa au mwenda wazimu kalamu yake imeinuliwa, haifanyi kazi, haiandiki. Kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rufi'a alqalamu an thalatha, an-naimu hatta yastayqidha, was-saghiru hatta yablugha au hatta yakbura, wal-majnunu hatta yufiqa. Rufi'a alqalam an thalatha, kalamu imeinuliwa kwa watu watatu, haiandiki kitu. An-naimu hatta yastayqidha, aliyelala mpaka amke ndio kalamu inaandika. Akilala akitukana usingizini, akipiga mtu ngumi usingizini, akitoa maneno machafu, hayaandiki, li'annahu naim, sababu amelala. Kwa hiyo kwa kulala kwake imekuwa ni ngao ya kutokufanyiwa lolote kwa ile analolifanya. An-naimu hatta yastayqidha, wasaghiru hatta yakbura, na mtoto mdogo mpaka akue, bimaana afikie umri wa baligh. Hapa ndiyo kalamu yake inafanya kazi. Walmajnun hatta yufiqa, na mwenda wazimu mpaka apone. Lakini kwa sharti kuwa makini, kama alikuwa na akili zake kabla akafanya mambo yake ya ovyo, akamuasi Allah kwa hili na lile, halafu baadaye akaja akachizika. Hapa alipochizika hapa kalamu inasimama, lakini yale ya nyuma yapo hayafutwi. Baada ya kuchizika, baada ya kuwa TAHIRA kichaa, hapa ndiyo mbele huku hatuandikiwa kitu, lakini haya nyuma yapo hayafutiki. Ukichaa wake anao na yale bado yatamkuwa anamsubiri. Kwa hiyo walmajnun hatta yufika, na kichaa mpaka apone. Naam. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, haya ni masala Muislamu ayajue.